Kaunti sita za ukanda wa Pwani zimekutanika katika kuwania tiketi ya mashindano ya kitaifa katika michezo ya KJSSA. Katika siku ya kwanza, vipaji vya vijana viling'ara huku timu zikionyesha ushindani mkali. Kwa soka wasichana ni kaunti nne pekee zilizoshiriki. Mabingwa wa Mombasa Shika Adabu waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mwandisha ya Taita Taveta, huku Mwanguda ya Kwale ikiichapa Crossroads Academy ya Kilifi mabao 3-0. Timu zote nne zilifuzu kwa robo fainali. Kwa upande wa wavulana, Mwijabu ya Mombasa ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Kipao ya Tana River, Kilifi ikiichapa Lamu bao 1-0, huku Tana River ikilaza Kwale mabao 3-1. Taita Taveta nayo iliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Kilifi. Mwijabu katika mechi ya pili wakachapwa bao 1-0 na Kwale, huku Lamu na Taita Taveta wakitoka sare ya 1-1. Mashindano yanaendelea huku macho yote yakielekezwa fainali ya kutafuta bingwa wa ukanda wa Pwani leo jioni atakapopatikana na kukabidhiwa bendera ya kuwakilisha mkoa katika mashindano ya kitaifa yatakayoanza Agosti 2 katika Mpesa Academy, kaunti ya Kiambu. Caxton Musyoka, MajDigitalTV, kaunti ya Kwale.